Hakuna wajibu mwingine unaotafutwa nje ya sheria. Ukikosea tutakwambia bwana umeiba kinyume cha hii na tushatunga sheria ni hii. Kwa hiyo unaijua ipo, na ndio maana tunasema kutokujua sheria sio utetezi.
Nilikuuliza unatazamaje masuala ya haki na usalama wa raia hapa nchini Tanzania. Umezungumzia kwa kiwango kikubwa sana kwenye masuala ya haki. Tuzungumzie usalama wa raia na mali zao nchini Tanzania ambao unalindwa kisheria.
Naam.
Unaonaje kwa hali iliyopo hivi sasa?
Ya, kwa sasa ukiniambia kwa Tanzania tumepita vipindi vizuri na tumepita vipindi vibaya. Kuna vipindi vizuri ambao tuliona uweledi mkubwa sana katika vyombo vyetu. Kwa mfano kipindi cha Afande Saidi Mwema, wote tuliona, yani ilikuwa ukiliangalia jeshi la polisi it was a service oriented. Yani ilikuwa kama unakwenda hata ukiangalia namna walivyokuwa na dhima yao ile walioiandika mission na yani ilikuwa ni kitu kizuri. Sema kwa sasa kuna changamoto kidogo, hatuko salama.
Kwa namna gani?
Kumekuwa na matukio mengi, hasa polisi wamekuwa wakifanya utekelezaji au wakijizuia au wakishindwa kutekeleza wajibu wao wa ulinzi wa raia na mali zao. Kumekuwa na matukio ya watu kutekwa, kuumizwa, na tunapata kauli za jumla jumla ambazo hazileti majibu ya changamoto zile. Kumekuwa na matukio ya kubambika watu makosa, kuwashikilia, kuwanyang'anya vifaa vyao vya kazi. Na mimi ni mmoja wapo. Mimi nilishtakiwa walinituhumu kwa uhaini, lakini kwa kutoa maoni tu, na maoni yangu nilikoti kwenye Hansard za bunge. Na nikaonyesha ni kwa nini nasema hili jambo sio sawa, lakini walisema huyu mtu ni haini. Niliwekwa ndani, nilizuiwa kuonana na ndugu kwa siku kadhaa, nilizuiwa kupeleka.
Pengine hilo la wewe kuwekewa makosa hayo ndio linakupa taswira kwamba jeshi la polisi alifanya kazi yake vizuri.
Hapana, nikupe mifano ya hivi karibuni. Kwanza nianze mifano ya siku nyingi. Ben Saanane yuko wapi? Sio Mtanzania mwenzetu? Azory Gwanda yuko wapi? Sio Mtanzania mwenzetu? Kangui Ephraim yuko wapi? Sio Mtanzania mwenzetu?
Jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi.
When? Until when?
Uchunguzi unaendelea.
Nikupe mfano.
Karibu.
Ametekwa Sativa Ubungo hapa. Ameeleza wazi kwamba alipelekwa Oyster Bay, akakutwa Katavi, Katavi kule, kapigwa risasi, katupwa porini. Ni kipi raia wameambiwa kuhusu Oyster Bay? Umeona jambo lote linalofanyika? Hapana.
Uchunguzi si unaendelea, jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa kina zaidi kujua nani anayefanya matukio hayo.
Hapana, hapana, huwezi kufanya. Hapana, nikuonyeshe mfano. Kuna sehemu jeshi la polisi limefanya vizuri. Kuna binti kabakwa, katendewa kinyume cha sheria.
Kesi iko mahakamani sasa hivi.
Katili kabisa. Kesi iko mahakamani.
Jeshi la polisi limefanya kazi yake.
Imefanya vizuri, na niwapongeze tena, wamefanya kitu kizuri.
Watu wako mahakamani sasa hivi. Wahalifu ambao watuhumiwa.
Yule kamanda wa polisi akawa anazungumza katika namna ya kuonekana na kondoni vile vitendo viovu. Jeshi la polisi likamwajibisha. Ile ndio jambo zuri tunaotaka tuone. Haya, Sativa amelalamika, nani amewajibishwa? Kama kweli tuna mgogoro binafsi, mtu gani binafsi akuteke Ubungo akakutupe Katavi? Hiyo gharama nani achukue hiyo mtu binafsi?
Wewe unadhani nani amehusika na tukio kama hilo?
Kwani Oyster Bay ni hotelini? Nani mwenye kile kituo cha polisi Oyster Bay? Ni kituo cha nani?
Kumekuwa na dhana wakati mwingine baadhi ya watu wamekuwa wakidhani wanahusika kufanya matukio ya kutekwa watu ama kupotea ni vyombo vya dola vinahusika hivyo. Wewe unaamini hivyo?
Hili swala sio la imani, ni swala la fact.
Tuambie hizo facts tuweze kuelewa.
Mmoja ya muhanga yupo ambaye anaendana na tukio hili linalotokea. Ameeleza alipelekwa Oyster Bay.
Kwa mmoja inaweza kutumika kama mfano wa kuelezea wote hao itakuwa ni vyombo vya dola vinahusika.
Sio mmoja, tunakupa mwingine. Mwamlima, kijana alitekwa Mbeya. Ameeleza alikuwa akihifadhiwa kwenye vituo vya polisi mpaka kaenda kutupwa Igunga.
Kuhifadhiwa ni kutekwa.
Ndio alitekwa, kwa sababu kutekwa ni pale mtu kuchukuliwa bila kujua kosa lako na unaondolewa kwenye uhuru wako na unaachiwa bila kuambiwa kwa nini unaachiwa. Kwa sababu yule, kumbuka, kuachiwa alitupwa, akaambiwa huko Kyela, kumbe yuko Igunga, akampa 10,000. Kwa hiyo huo sio ukamataji wa polisi, ni utekaji. Kwa hiyo najaribu kukupa hizi scenario mbili uzione, ile ya Mwamlima na hii ya Sativa. Kama taifa hatushtuki, kwa sababu katika zawadi kubwa ambayo inalindwa kwa wivu mkubwa na taifa lolote ni uhai wa mtu. Na uhai sio wa jumla. Yaani Mtanzania mmoja ana thamani ile ile ya Watanzania milioni 60.
Kwa hiyo kukitokeza tatizo au sitofahamu kuhusu uhai, inatupa haki ya kuacha shughuli zote na kuhoji tupate majibu. Lakini hapa watu inakuwa kama kopu tu.
Kuna ushahidi kabisa ambao usiokuwa na shaka kwamba vitendo vya utekaji moja kwa moja vinahusika na vyombo vya dola.
Siwezi kusema ushahidi usiokuwa na shaka. Tuna facts zinazotupa mahala pa kuanzia. Ndio maana nia yetu tunamuomba rais aunde tume. Watu wako tayari kutoa. Kwa mfano masuala ya utekaji, sisi TLS tulitoa watu kama 80 na kitu. Toka siku ile nimepokea majina mengine karibu 100 na kitu. Na uzuri watu wana particular zote, yani sio hadithi, particular. Alikamatwa na nani, mazingira gani, ikawaje na kwa nini.
Sababu hasa ni nini hasa ambayo katika hao watu ambao nyinyi mmekuwa mkifuatilia, mkichunguza, mkiangalia swala liko karibu, nini hasa kinapelekea wao kuingia katika kadhia hiyo ama changamoto hiyo ya kukamatwa na kupotea na kwenda kusikojulikana na baadaye kurudishwa? Nini hasa msukumo wake?
Mimi nadhani msukumo nisema, unajua wakati fulani tunapokuwa kwenye taifa na kukawa na kama kagepu hivi fulani, kila mtu anajitokeza kufikiri anatenda ushujaa. Nikupe mfano, ukiwa unapita karibu na watu na familia na ukakuta mtoto mdogo amekutukana mbele ya wazazi wake, jua amerudia anachokisikia wazazi wake wakikisema. Sasa kwenye mfumo kama hii, kuna watu wanaojituma au wanatuma. Kwa nini wanajituma? Wanaweza wakawa wanajituma wakifikiri jambo hili labda lina impress, it's something good. Lakini niliobahatika kuwahoji mimi, wengi walikuwa wakipigwa kulingana na posti zao za Twitter au Facebook, kwamba kwa nini unakosoa hichi, nani anakutuma, nani anakufadhili, kwa nini unafanya hivi. That was what they were saying. Na ndio maana tunaomba kwamba rais ndio chief comforter. Rais ndio aliyeapa kuilinda katiba, maana yake ndio aliyeapa kulinda uhai wa Mtanzania mmoja mmoja. Yeye ndio amiri jeshi mkuu. Hapa tulipo kama taifa sipo, na tunakoelekea siko, lakini rais akichukua hatua akaunda tume, itatusaidia kupata ukweli na kuondoa hii dhana, kwa sababu nyani hawezi kuhukumu kesi ya ngedere kula mahindi, lazima ngedere atakuwa acquitted. Lakini rais akiunda tume huru ambayo sio polisi wanaolalamikiwa, itatupa majibu. Hata akiona hiyo ni ngumu, aelekeze inquest ifanyike, corona court zifunguliwe, kwa sababu tuna sheria ya inquest inayochunguza mambo tunaofikiri kwamba ni vifo vimetokea vya utata. Corona tribunal zifunguliwe ili watu wasikilize, uchunguzi ufanyike kuhusu kila uhai ambao tunaamini hatujui uliko. Hii hali inatisha bro, inatisha. Mimi for about 3 days napoteza mpaka ile appetite ya kula. Huwezi kula, yani huyu mama analia, huyu ni mke, huyu ni watoto, huyu ni nani. Kila mtu anakueleza alivyochukuliwa wakampeleka huku, na wengine walifika kwenye vituo vya polisi alafu wakavanish. Hapa Dar es Salaam kuna vijana wanne wamechukuliwa, wawili wamepatikana, wawili hawajapatikana. Sasa unajiuliza kwenye mazingira kama yale.
Hilo nyinyi kama wataalamu wa sheria hamjafikiria upande huo?
Ya, ukweli hatuwezi kurule out kwamba hilo haliwezekani, lakini tayari tuna mtu anatuhumiwa. Kwa hiyo hatutakiwi kukonyeza gizani tena, lazima tuwashe taa. Na namna ya kuwasha taa ni kuunda tume itakayofuatilia hili jambo. Ile tume itatusaidia kutuondolea huu utata. Kila mtu yuko puzzled. Kwa hiyo huwezi ukarule out kitu kama hicho, huwezi ukarule out imani za kishirikina. Watu wanaua watoto, wengine unakuta ni mambo ya mamigodini, mambo ya wapi, maimani ya ovyo ovyo haya. Huwezi ukarule out, lakini lazima unaangalia. Yani unajua unavyojaribu kuangalia ni kuangalia ile trend ya yale matukio na namna yanavyofanyika na nini hasa kinavyojitokeza. Sasa kwa sasa ni kwamba lazima tuwe na mechanism inayotupa majawabu, sio majibu, kwa sababu toka hii malalamiko yawepo, wananchi hawapati majawabu, wanapata majibu. Yaani hatupati ufumbuzi. Kitu kinachotuuliza ni nini tatizo. Huyo atakwambia sisi tunachunguza, huyo atakwambia wewe uchunguzi ufai, wewe unahusika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa rais alichukue hili, aone ni yeye ndo ana dhamana hii, yaani hana mwingine. Yeye rais ana dhamana kubwa, alichukue hili, aliweke mpango, kwa sababu kila Mtanzania Anamwangalia yeye, aone wajibu mkubwa wa kuona namna ya kuunda tume ifanye kazi, impe majibu, iwe ni tume ya watu wazuri, watu wema, wenye uzalendo, wenye uadilifu na uweledi katika maeneo mbalimbali, wahoji watu. Kwa sababu kwa mfano sisi TLS wakati tunachukua yale majina, tunachukua na anwani na namba za simu na mazingira na mtu yuko wapi. Kwa hiyo ina maana hata wale watu wakija wana sehemu ya kuanzia. Sio kwamba tunachukua tu jina la mtu, kuna huyu mtu utampata sehemu fulani, maelezo yake ya awali ni haya. Kwa hiyo watapata nafasi kubwa sana ya kuchunguza na kuja na majibu.
Unadhani masuala haya yasipopata mwafaka, majawabu, nini kinaweza kikatokea?
Changamoto kama haya masuala yasipopata ujawabu, tunaweza tukapata ule mfumo wetu wa haki jinai utaanza kucollapse na watu wengi wataanza kuresist arrest, kwa sababu hakuna atakayekuwa akijua huyu anayenikamata ni nani. Sasa tukiwa hapo tutakuwa ni nchi tena, itakuwa sio taifa, kwa sababu kila mtu ataanza kuwa na hofu, huyu kweli ni polisi, huyu kweli atanifikisha. Kwa mtu anaona kuliko kuwa na nusu hofu, ataona liwalo na liwa, atakwambia bwana, hapa nyumbani sitoki, na ukitaka kufanya ni bora uniulie hapa ili watoto waone mwili wangu, lakini hapa mimi sitatoka, kwa sababu kila mtu ana haki ya kulinda uhai. Uhai ni zawadi ambayo haina mbadala. Ndio maana tumesema kwamba tunahitaji hatua za haraka na za msingi sana katika kuona namna bora ya kumaliza sintofahamu hii, na hatua hii ni ya kuundwa kwa jopo maalum lifanye kazi. Sio mara ya kwanza mauaji ya vikongwe ilifanyika ikaleta majibu. Tume ya Nyalali iliundwa ilikuja na majibu ya sheria zenye utata. Tume ya Kisanga iliundwa ikaja na majibu yake. Kwa hiyo tusisite kufanya vitu kama hivi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.